Ya Mungu ni mengi. Hiyo ni tafsiri ya haraka inayokuja kichwani kwangu nikimwona Santi Cazorla uwanjani akiwa anacheza mchezo pendwa wa soka. Binadamu mmoja aliyejaliwa ufupi na kipaji cha kucheza mpira, urefu wake ni futi 5.6, haukumzuia kutamba dimbani. Uhispania ndiko alikozaliwa Desemba 13 miaka 35 iliyopita, akaanza kucheza timu za vijana za mtaani kwao. Manyambizi wa Villareal wakampa mkataba rasmi msimu wa mwaka 2003, aliitumikia timu hiyo hadi mwaka 2006, kisha akatimkia Huelva kwa msimu mmoja. Cazorla kwa manyambizi Villareal ni kama nyumbani, akarejea mwaka 2007 na kucheza huko hadi mwaka 2012. Malaga wakamsajili msimu mmoja na kumpiga bei kwenda Arsenal chini ya Arsene Wenger kwa dau la euro milioni 10. Msimu wake wa kwanza tu akaasisti mara 17 na kuwa mchezaji bora wa Arsenal katika msimu huo. Uwezo wake wa kucheza attacking midfielder, central midfielder, winger na hata kiungo mkabaji. Majeraha yakamwanza mwaka 2014 yakamtesa na kumpoteza kwenye ubora wake. Jeraha la goti alilolipata mwaka 2016 ndilo likamuumiza zaidi. Kutokana na ukubwa wa jeraha, madaktari walithibitisha Cazorla huenda asitembee tena na ikiwezekana upoteze mguu wake. Ilikuwa ni simanzi. Msemo wa ya Mungu ni mengi ulithibitika baada ya Cazorla kutimkia nyumbani kwake kukichapa na Villareal na afya yake kuzidi kuimarika. Agasti 9 mwaka 2018, maajabu ya Mungu ni pale Santi Cazorla alipoingia uwanjani dakika ya 57 dhidi ya Hercules. Ni siku 636 zilikuwa zimepita tangu Santi Cazorla aumie goti. Ni siku bora sana kwa Santi na kwa wanamichezo duniani. Aliyeambiwa hatocheza tena mpira na hatimaye akarejea kukichapa tena na moja ya klabu yake pendwa kama si Arsenal. Msimu huu pekee amefunga magoli 15 na kutengeneza asisti 9. Yeye ndiyo kiungo mwenye magoli mengi kwa muda wote ndani ya klabu ya Villareal. Julai 19 mwaka huu wa 2020, Cazorla anatia nanga kwa mchezo wake wa mwisho dhidi ya Eibar na wakashinda goli 4-0. Timu zote mbili zilimpa Guard of Honor, yani gwaride la heshima, na kumbeba juu kwa heshima zote. Hivi sasa Santi Cazorla amekubali kujiunga na klabu ya Al Sadd ya huko Katari kufuatia kumalizika kwa mkataba wake ndani ya Villareal. Kiungo huyo anakwenda kuungana na mchezaji mwenzake wa zamani wa timu ya taifa ya Uhispania, Xavi. Kwa pamoja waling'ara sana wakiwa na timu ya taifa ya Uhispania na walishinda mashindano mawili ya Europa. Mimi naitwa Jackson Fanuel.